Swala ya branding, kuna neno gumu kusema, lakini ndo neno sahihi la kusema. Wanasema kama unafanya biashara, unataka brand yako ipate wateja wakubwa, basi achana na kudili na wateja wale beginners. Kuna wateja pia wanaitwa beginners. Ukidili na wateja beginners, wale hawalipagi hela nyingi kwa sababu na wao bado wanajitafuta. Kama unataka kupata hela nyingi, udili na wateja ambao ni wanajua wanachokifanya, expertise. Sasa ubaya wa kudili na wateja expertise, wanataka ueleweke, wanataka ujue unachokifanya, wanataka experience, wanataka social proof, wanataka efficient, wanataka quality service au quality product. Hawa ndo wanaweza kulipa hela nyingi. Of course beginners anyhow you can go. Ndo maana mtu yote anaweza kaja akakushtua naye anafanya kazi na beginner ukashtuka. No, ndo maana sasa hivi tunakosea tunaposema tuna competitors. Some competitors sio actually really competitor, kwa sababu tunaweza kuwa kwenye field moja na ukawa na deal na wateja beginners, alafu wewe mimi nikawa na deal na wateja expertise. You see the difference? So if you want to get more money, deal na wateja ambao sio beginners. Lakini kama unataka kusurvive in business, deal na wateja ambao ni beginners. Usiache kufollow, subscribe kwenye channel yetu, lakini pia nenda pale YouTube kaendelea kujifunza. Naitwa DukaHuru.